Tuko pamoja? Ni maandalizi gani yafanyike kiroho? Maandalizi gani yafanyike kiroho? Hapa katika Agano la Kale tunaona wafalme ambavyo Roho Mtakatifu aliwashukia. Kuna mtu mmoja akatumwa kwa nani? Kwa Yese. Yese anaambiwa lete watoto wako wote, nimetumwa kwao. Watoto wakapangwa, sijui walikuwa saba wale, sijui wangapi. Sasa yule mtia mafuta alipokuja akasema, yani moyoni anasema, yani hili jamani lenyewe. Akifika pale mbele yake anataka kumwaga mafuta, anamwambia sio huyu. Akaja wa pili, anataka kumwaga mafuta pembe yake, hamna. Mpaka wote saba wakaisha. Akauliza, hivi watoto wako wameisha? Wakasema hapana, kapo kadogo kako porini. Sikiliza, na we familia yako walikufanya we mdogo sana. Yaani ukiingia ni kama kumeingia doriani. Wangapi wanajua doriani? Wewe ambaye hujui doriani tu pole sana. Haya basi, nani anajua kunguru? Watoto wa leo hawamjui kunguru. Wangapi wanajua kunguru? Ah, basi haya twende. Nani wangapi wanajua yai viza likipasuka? Ulifanywa yai viza. Daudi alipoingia pale, yani hakukuwa na mjadala. Yule mtia mafuta akaambiwa ndiye huyo sasa ambaye nimemkusudia, ni kadude kadogo kadogo, lakini ndani kamejaa upako, kamejaa mamlaka, kamejaa neema ya Bwana, nikachaji kama Mungu, na ndivyo ulivyokataliwa. Sikiliza nikwambie, wakati umefika, wewe sio wa kukataliwa tena. Bwana anakwenda kukuisha na kukuinua kwa namna nyingine, maana nguvu ya Bwana iko pamoja na wewe. Hawa watoto tunaoona wanazunguka zunguka, unaweza ukawa unampiga teke mtu. We mtoto mjinga, pumbavu, shenzi. Tunawatukana kweli matusi ya ndani. Na hasa tukienda kule ughaibuni. Matusi ya ndani. Lakini kesho huyo huyo anakuja kuwa rais. Anatembelea, yani anakwenda kwa vimuli. Sasa wewe unamzidi yule wa vimulimuli. Unaelewa hicho kitu lakini? Unajua tatizo, tunaingia kwenye dhambi kwa sababu hatujui sisi tukoje mbele za Bwana. Lakini kama ungekuwa umefunuliwa kidogo, watumishi fulani wakafunuliwa na Mungu akasema, hivi wewe unaelewa ulinzi tuliokuwa nao? Akasema sifahamu, ngoja nimwambie Bwana akufunulie. Akafunuliwa kidogo akasema, tumezungukwa na wingu la malaika, tumezungukwa na walinzi, wana mabomu, wana mitutu, wana kila jambo. Sikiliza, ndivyo anavyosema Zaburi 34 na mstari wa 7, anasema wale wamchao wamezungukwa na wingu la malaika ambao, sikiliza, halisemeki kwa sababu ni kwa sababu ni kwa sababu umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Achana na umbea. Tuambizane ukweli, kama ni kufa tufe, kama tukupona tupone, potelea mbali. Haleluya. Jamani, amina. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako mimi ni wa thamani. Yaani roho yako ni thamani kubwa kuliko ulimwengu. Yesu akaja akafa msalabani pale kwa ajili yangu na wewe. Sisi ndio tuliompeleka msalabani kwa uzinzi wetu, kwa uongo wetu, kwa utapeli wetu, kwa wizi wetu, kwa kila mashaka. Tukamweka pale msalabani kwa ajili yangu. Alafu tena nije nigeuke nianze kuramba matapishi. Huyo mbwa ndo anayefanya mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini katika Agano la Kale, katika Agano Jipya tunaona, hebu tusome ile 11:39 mpaka 44. Soma ile mistari ile tuone. Umwambie Bwana uondoke mzima. Kama umempoteza Yesu urudi hapa. Maana unaweza ukawa uko nyumbani unajihesabia maombi, unapanga maombi, kila ukienda kwenye maombi yanayeyuka. Ukipanga kusoma neno hulisome. Soma pale ulipopaona.
Neno linasema, Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kisa tulichokisoma ni kisa cha Lazaro kufa. Wewe nenda kasome hiyo sura. Lazaro baada ya kufa, Yesu akaja kwao, kwa ndugu zake wale wa kike. Akawauliza, mlimzika wapi? Akasema, Baba, hata tukikuonyesha, yani wakati umeshapita sana. Wakati tulipokuhitaji hukuja. Sasa umekuja wakati ameshaharibika. Unafikiri hata ukija kunatokea nini? Yaani sasa hivi ananuka. Sikiliza nikwambie, kuna watu wanasema mipango yako imekufa, mipango yako imeharibika. Kwa hiyo maana nyingine wanakwambiaje? Wanakukatisha tamaa, usipange tena mipango mingine. Lakini mimi nakwambia kapange mipango mipya. Jamani, amina. Tumeelewa? Tunajua vizuri. Unajua wakati ule Yesu wakati anaingia Yerusalemu, wakaanza kuimba Hosana, Hosana mwana wa Daudi, Hosana, Hosana. Hosana maana yake unaelewa ni nini? Katika lugha ya Kirumi, Hosana ni lugha ya kivita. Yaani wanatangaza mapambano dhidi ya Yesu na wale Wayahudi. Maana Wayahudi wameingiwa na hofu na mashaka na wasiwasi, hivi kwa nini huyu mtu ana convince watu wengi? Anashawishi watu wengi kiasi hiki. Hapa tusipoangalia tutapoteza mamlaka, tutapoteza haki zetu. Lakini hebu tuangalie kwa upande wa pili. Upande wa pili pale anazungumzwa Yesu wa msalaba. Yesu wa msalaba ambaye amekuja kufanya mambo kama yafuatavyo. Tunapozungumzia kwa habari ya uamsho, tunazungumzia nguvu inayotokana na msalaba. Ndicho tunachokizungumza. Focus yetu tunaangalia pale msalabani kulitokea nini. Na katika msalaba kuna mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza, msalaba ni utukufu. Pamoja na kwamba watu hao Warumi walimtesa mtu kwa baada ya kuwa ametenda dhambi, amefanya makosa, wanampeleka kumsulubisha. Lakini Biblia inasemaje kwetu sisi? Kwa wale wanaoamini msalaba, kwetu sisi ni utukufu wa kimungu ambao unarejesha mambo yaliyoharibika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Msalaba umebeba dhambi zetu. Dhambi zetu zimebebwa na msalaba. Mashaka yetu yamewekwa pale. Kazi yako iko pale, ndoa yako iko pale, watoto wako wako pale, mumeo yuko pale. Kila unalolifanya katika ulimwengu wa ulimwengu, yani ulimwengu huu, yako pale. Yesu amekuja ili uweze kupata heshima pale kanisani kwako, pale kazini kwako. Watakaa vikao, waanze kukusema sema. Sikiliza, usije ukaenda ukachanganyikiwa, ukaanza kujibizana nao. Sikiliza, wanapopanga vikao, hakikisha na wewe unageuka, unamwambia Yesu, tazama watesi wangu Baba, siwawezi. Ndio maana nakwambia, kwa sababu wewe ulikufa kwa ajili ya hawa, ulikufa waokoe na kuwaponya. Sikiliza wapendwa, yapo mambo ambayo hatuyawezi katika maisha yetu. Rudi msalabani. Msalaba ni nguvu. Alafu Biblia inasema ni upuuzi. Bwana Yesu, tungekuwa tunachinjwa. Lakini sikiliza, tunajivuna kwa sababu alikufa, akazikwa, akafufuka. Alipofufuka tukapata ushindi, tukapata neema, tukapata baraka, kuinuliwa, uponyaji. Magonjwa yako msalabani, shida ziko msalabani, matatizo yako msalabani. Wewe tanga tanga, tuna imani nyingine huko. Nenda kanywa mafuta, nenda kanyweshwe chumvi, sijui pigwa hapa pilipili ya macho, useme ndio uponyaji, shauri yako. Lakini Yesu ndiye namba moja. Namba 1. Jesus only. Jamani amina. Jamani amina. Lakini msalaba huwavuta wengi kwa Yesu. Yohana 12:32. Ambazo zinamfanya anaswe mwanadamu mahali pale. Ndio maana tunakuwa na Biblia wote. Mimi ninaposoma huku na wewe unasoma, tunaangalia, je, tunafanana? Kuna imani nyingine anasoma yeye bosi tu aliyoko mbele pale. Sote tusome tuelewe. Kama amelewa je, anapitisha mambo tofauti tofauti. Hebu soma pale. Amina.
Nami niliinuliwa juu ya nchi.
Na no. Ndio hizo Biblia tu alizosema huko.
Nami nikiinuliwa juu ya nchi, nitawavuta wote kwangu.
Anasema nikiinuliwa, yani akiinuliwa duniani lazima Kitatuzi apone, lazima Maua apone, lazima Given apone. Sikiliza wapendwa, Yesu amekuja kukuvuta, lakini wewe bado umekuwa kwenye kisiki cha mpingo. Unasema ninayo dini yangu. Sikiliza, Yesu hakuja kwa wenye dini, amekuja duniani akakuta dini ziko kibao. Kama unadanganywa na dini, pole sana, na ninakupa pole. Dini ni nini? Dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu, lakini wokovu ni mpango wa Yesu pale msalabani kukupeleka mbinguni. Lazima kuwepo na different, uelewe tofauti iliyopo kati ya dini pamoja na nini na wokovu. Lazima utambue na uelewe, ili unapokuwemo kwenye wokovu uelewe uko mahali sahihi. La mwisho, jambo la mwisho, alikuja kuhukumu dhambi, kuhukumu magonjwa, kuhukumu shida, kuhukumu matatizo. Hivi ndugu yangu, hebu jiulize, ni tatizo gani ulikuwa nalo leo uje ulishtaki hapa mbele? Usiondoke Ukiwa na tatizo lako ukaenda nyumbani ukasema ninatoka kanisani. Sikiliza, unaweza ukawa unakwenda kanisani unarudi, unakwenda kanisani unarudi, unakwenda kanisani unarudi. Wakikuuliza ulienda kufanya nini? Nilikwenda kuabudu. Nini ulichoambulia? Bado matatizo yako pale pale, maana dhambi bado zinakuandama. Sikiliza nikwambie, si kwamba dhambi hazitakuandama, hapana. Lazima utambue ya kwamba dhambi imewekwa msalabani, lakini ushindi upo. Sikiliza nikwambie, hii ni wiki ambayo tumekuwa na maombi. Tumekuwa na maombi miezi miwili iliyopita, na wiki hii tulikuwa na maombi. Kwa wale mlioomba pamoja na mimi, Mungu awabariki sana. Jamani, nasema Mungu awabariki. Najua husemi kwa sababu hukuomba. Leo nitaenda nyumbani, kesho napumzika nyumbani, sitotoka. Nikapumzike na mimi, nimtafute Bwana, nimwambie nashukuru sana. Hebu nikwambie ndugu yangu, kama hujamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako,